Wananchi wa eneo la Horohoro kijijini katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga wameiomba serikali pamoja na wadau wa maendeleo kusaidia hatua za ukarabati wa zahanati iliyopo mpakani mwa nchi jirani ya Kenya kutokana na uchakavu wa baadhi ya miundombinu ambayo imekuwa ikisaidia kutoa huduma muhimu za afya kwa Watanzania na wageni. Kutoka Tanga, Dominic Maro ana ripoti zaidi.
Mradi wa zahanati ya Horohoro kijijini ulijengwa mwaka 2014 chini ya ufadhili wa shirika lisilo la kiserikali la World Vision, ambapo umelenga kutoa huduma ya mama na mtoto. Na hapa mwenyekiti wa Horohoro kijijini Stanley Magoda akaeleza changamoto iliyopo, na Evodia Chija, meneja wa miradi ya World Vision, akaelezea umuhimu wa mradi huo.
Changamoto hizi crack kidogo hapo, kuna matatizo ya matetemeko madogo madogo, lakini ya mara kwa mara ambayo yanasababisha kidogo ukuta kupata crack. Naiomba sana serikali, lakini pia wahisani wote ambao wanaweza kusaidia angalau ili jengo liwe sahihi, watu wapate huduma za kiafya.
Ni rai yetu serikali ishikilie kwa namna ya ukubwa na uzito kuhakikisha hii zahanati inakuwa endelevu. Tutasikitika sana kuona kwamba zahanati imeanza kutumika 2015 halafu sasa hivi inabaki historia kwamba ilikuwepo.
Mwakilishi wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Mwanakombo Gobeto na Stefano Petro, mhandisi wa World Vision, wameelezea hatua ya kufanya ziara ambayo ikawafikisha katika zahanati hiyo, na hapa wakaelezea umuhimu wa zahanati hiyo.
Nzuri ulijengwa kwenye hospitali ambayo ni ya mpakani kwetu wa Kenya, lakini iko vibaya, na iko vibaya ni sababu ya kwamba imechakaa, kwa sababu muda waliotujengea wenzetu tulitakiwa tuwapokee tuendelee nayo na ukarabati, ila tutakwenda chungulia kama kuna mfuko wa ziada haraka tutaukimbiza uje ushughulikie zahanati.
Nimesikia kwa historia kwamba maeneo haya yanakuwa na tetemeko, kwa hiyo kama kutakuwa na mwendelezo kwa maana ya majengo mengine, basi kunahitajika umakini zaidi katika usanifu wake.
Kwa mkoa wa Tanga, World Vision wanatekeleza miradi mbalimbali ya afya, elimu sambamba na kuwajengea uwezo wananchi katika masuala ya kijinsia na kiuchumi. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.